Mahitaji ya moyo ona sasa yanaleta TAFRANI. Mahitaji ya moyo ona sasa yanaleta TAFRANI. Mama huyu ni wako na hao ni ndugu zako. Mama ni mama, nataka msaada wako. Ona tamaa ya mali inavyotesa hali, ona usaliti wako unavyokutesa hali. Ni mateso gani kwa mama, penzi gani tamu kwa shemeji? Ona hakuna raha, ni mateso hayana raha, mali ulizo nazo.
Ndio.
Joakim,
Ndio bosi.
njoo hapo ofisini sasa hivi.
Sawa. Nakuja bosi wangu.
Karibu sana.
Asante. Nina shida mganga, naomba uniangalizie.
Sawa sawa. Wewe unaitwa nani?
Salim.
Mama yako anaitwa nani?
Asha.
Wewe unahisi unakwama wapi na nini kilichokusukuma mpaka ukafika hapa?
Maisha yangu sasa hivi ni magumu sana. Kazini pia mambo hayaendi. Kuna wakati nasingiziwa nimechukua vitu vya watu. Mambo kama hayo.
Wewe unahisi nini?
Nahisi kuna mkono wa mtu.
Hebu nipe mkono wako wa kulia. Bwana Salimu, wewe hamna kitu kinachokusumbua. Unachotakiwa ni kwenda kumwomba mama yako msamaha, mama yako mzazi. Mambo yote yatakuwa yameisha.
Sawa.
Nadhani tumeelewana.
Ndio, nimekuelewa.
Ili tatizo lako litakuwa limekwisha.
Sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo shida kubwa ni mama mzazi. Kama yupo hai, naomba ukamwombe msamaha. Tatizo lako litakuwa limeishia hapo.
Bosi, nimeitikia wito.
Joakim, Damari ni nani kwako?
Kwani umekufahamisha vipi?
Ameniambia kwamba mna mahusiano ya kimapenzi.
Hapana, sina mahusiano hata kidogo. Ila ni sister yangu ambaye tunaheshimiana sana.
Okay. Kaendelee na kazi zako.
Nashukuru bosi.
Joakim,
Yes boss.
nimegundua kitu.
Kitu gani hicho?
James ndio kirusi kikubwa kinachosababisha mimi nisiweze kumpata Damari.
Una maana gani?
Damari na James ni wapenzi, na kwenye hili nimeshuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu wakiwa katika mazingira tatanishi.
Boss, Dama ni mwanamke mwenye msimamo sana.
Kwa hiyo macho yangu yananidanganya.
Hapana, sina maana hiyo. Ila nikuombe tu jambo nifanyie uchunguzi.
Okay, fanya hivyo.
Sawa, nashukuru.
Bi Salama,
Abe ustazi.
nilivyoangalia mume wako hana tatizo la aina yoyote ile.
Hana tatizo?
Ndiyo, hana tatizo lolote. Anachotakiwa yeye ni kwenda kumwangukia mama yake mzazi, yaani kwenda kumwomba radhi. Akishafanya hivyo, nina imani kabisa mambo yote yatakuwa sawa sawia bila shida aina yoyote. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa ustazi.
Basi kama umenielewa ni jambo la kushukuru sana, na nina imani kabisa hakuna kinachoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu mwenye wa rehema. Hivyo tu. Kwa hiyo unaweza ukaenda mama.
Haya, asante.
Kwa kweli nasikia mwili wangu uko vizuri sana.
Lazima uwe vizuri, cause mazoezi ni tiba.
Ni kweli James, lakini zoezi la tumbo linipa ugumu sana.
Acha uvivu. Na ukijiendekeza hicho kitambi kitakuharibia shauri yako.
Ni kweli James, nimekuelewa. Lakini mimi kuna jambo linipa ugumu sana.
Kitu gani?
Unajua pale ofisini kuna uvumi kuwa unatoka na Damari?
Yaani unamaanisha mimi na mahusiano ya kimapenzi na Damari?
Ndio.
Hapana. Yule mwanamke anavyojiweka ni ngumu sana kumiliki. Hizo ni tetesi tu.
Ah, bana. Unajua ndugu yangu kabisa. Na hizi taarifa nilizipata kwa mtu wa ndani kabisa. Ndio sababu nikasema hapana, James rafiki yangu hawezi kuniongopea.
Joakim, yule mwanamke anamheshimu sana. Na nahofia akija kuzisikia hizi taarifa, sijui atanifikiriaje. Na ninahisi atahisi mimi ndo ninayezisambaza.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hizi taarifa zote si za ukweli?
Lazima uwe vizuri, cause mazoezi ni tiba.
Ni kweli James, lakini zoezi la tumbo linipa ugumu sana.
Acha uvivu. Na ukijiendekeza hicho kitambi kitakuharibia shauri yako.
Ni kweli James, nimekuelewa.
Lakini mimi kuna jambo lanipa ugumu sana.
Kitu gani?
Unajua pale ofisini kuna uvumi kuwa unatoka na Damali?
Yaani unamaanisha mimi na mahusiano ya kimapenzi na Damali?
Ndio.
Hapana. Yule mwanamke anavyojiweka ni ngumu sana kumiliki. Hizo ni tetesi tu.
Ah, bana. Unajua ndugu yangu kabisa. Na hizi taarifa nilizipata kwa mtu wa ndani kabisa. Ndio sababu nikasema hapana, James rafiki yangu hawezi kuniongopea.
Joakim, yule mwanamke anamheshimu sana. Na nahofia akija kuzisikia hizi taarifa, sijui atanifikiriaje. Na ninahisi atahisi mimi ndo ninayezisambaza.
Ah. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hizi taarifa zote si za ukweli?
Hakuna ukweli ndani yake. Na kwani hizi habari wewe umezipata wapi?
Ah. Haya maneno mimi nimesikia kivuma ofisini pale wakizungumza zungumza, ndio maana nikasema nije kwako nipate ukweli, na kwa sababu umesema sio wewe, basi tuachane nayo.
Okay. Sawa, tuachane nayo.
Basi sawa.
Bwana Bantu, mimi nikutakia tu safari njema ndugu yangu, lakini cha msingi cha kukusihi ni kwamba ukifika mjini usiwe na akili kama za kaka yako, tukikupigia simu uache kuipokea.
Bwana Mgalula, mimi nikikuta simu yako au ya mtu mwingine yoyote yule, lazima nitakupigia tu. Nadhani unanitambua vizuri.
Ni kweli nafahamu jinsi ulivyo, sema tu nilikuwa nakukumbusha. Lakini vipi, umeshawasiliana na bwana mkubwa?
Sifikirii wala hata sidhani hata siku moja. Mimi na ndugu mmoja tu.
Kuna ndugu mwingine tofauti na yeye?
Ndiyo, kipindi mamangu bado akiwa hai alinieleza kwamba nina kaka yangu ambaye tumechangia baba, na aliwahi kupiga picha na baba yangu akiwa bado hai, na hiyo picha ninayo kwenye begi. Kwa hiyo huyo ndio nitakayekwenda kumtafuta mjini.
Okay, na yeye anaishi wapi?
Anaishi mjini.
Sawa, kumbe ni jambo la heri. Kikubwa ni kwamba usisahau kurudi kijijini ndugu yangu, kwa sababu
Labda nikwambie kitu Mgalula, mkataa kwao siku zote mtumwa. Lazima nije nifanye kitu kijijini kwetu.
usije kama mtumwa na wewe pia.
Mgalula, eh!
Ambia hatari.
Damali, una wiki moja sasa hujahudhuria kazini na kwenye simu hupatikani. Nimejaribu kuja hapa takriban mara tatu sikukuti.
Sasa unataka kusikia nini kutoka kwangu?
Nahitaji urudi kazini.
Sina sababu ya kushusha utu wangu kwa sababu ya kitu.
Unamaanisha nini?
Sioni umuhimu wa kazi.
Usiseme hivyo Damali. Kumbuka namna ulivyoteseka kutafuta hiyo kazi, alafu leo ukubali kirahisi kabisa kazi iondoke.
Kwa hiyo unataka nifanyeje?
Nahitaji urudi kazini.
Okay. Nitarudi ofisini. Lakini kwa sharti hili moja.
Sharti gani hilo?
Nahitaji umwambie Boss Prosper ukweli kuhusu mahusiano yetu. Mbona guna?
Ipo sawa. Nitalifanyia kazi hilo swala.
Sisi ni wapenzi. Usisahau hilo.
Mahitaji ya moyo ona sasa yanaleta tafrani. Mahitaji ya moyo Yanaleta tafrani. Mama huyu ni wako na hao ni ndugu zako. Mama ni mama, nataka msaada wako. Ona tamaa ya mali inavyotesa hali, ona usaliti wako unavyokutesa hali. Ni mateso gani